Mambo yalipokuwa mazito sana hapa Tanzania, nikapokea simu
I received a phone call and I was told what was going on.
na nikaelezwa ni mambo gani yanaendelea.
Then I plotted.
Kwa hivyo nikapanga,
I took my troops from Nairobi.
nikachukua watu wangu, vijana wangu kutoka Nairobi,
I came and entered Tanzania.
na nikaja nikaingia Tanzania, na nilikuwa na pikipiki yangu mwenyewe.
I had my own motorbikes. Motorbikes. My vehicles remained the other side.
Pikipiki, gari yangu ikabaki kule mbali, magari yangu yakabaki kule mbali.
Magari yangu. Yes, with a lot of people that I was plotting to smuggle this man out of danger.
Kwa hivyo nikawa nina watu wengi nimewapanga panga ili kumnyakua na kumtoa huyu Lema kutoka kwenye hatari hii.
The wife and the children,
Kwa hiyo mke wake na watoto
that one went through the customs.
wale wakapita vizuri pale mpakani,
Then I smuggled Honorable Lema from Tanzania,
alafu nikamkwapua na kumnyakua Lema kutoka Tanzania, kutoka kwenye mikono ya askari, alafu kwa kutumia pikipiki,
from the security hands, through the motorbikes, and then landed him in Kenya.
alafu tukaenda naye mpaka Kenya.
And I was not afraid to die.
Na sikuwa na hofu ya kufa kwenye hili, na sina hofu ya kufa.
And I'm not afraid to die. Dictatorship must be fought by all means.
Udikteta lazima upiganwe na upingwe kwa njia zozote zile.
So while going to Nairobi, we were arrested by the Kenya police.
Kwa hivyo tulipokuwa tunaelekea sasa Nairobi, tukakamatwa na kuwa kwenye mikono ya askari polisi.
Then again, I plotted.
Hapo sasa nikabidi nipange tena.
Then I smuggled the wife,
Kwa hivyo ikabidi nimnyakue na kumchomoa mke wake, watoto watatu
three children from the hands of the Kenya police
kutoka kwenye mikono ya askari wa Kenya.
at night where they were being shepherded so that they could be flown back the following day by a plane that had been sent to Kenya.
Usiku ambao ilikuwa sasa ndio wachukuliwe pale, wapakiwe kwenye ndege na warudishwe Tanzania.
Then once I was actually on my way to Nairobi with them from Kajiado,
Sasa nilipokuwa njiani kutoka Kajiado kuelekea Nairobi, nikiwa nao barabarani njiani, gari ikaharibika.
the car stalled. It was a brand new V8.
Ilikuwa ni gari mpya V8 mpya.
And I think you Chadema people will pay me that car.
Na itabidi nyinyi watu wa Chadema mnilipe hiyo gari yangu sasa,
Because it was broke, the engine went.
kwa sababu engine iliknock, ilikufa kabisa.
Then I hijacked a lorry.
Kwa hiyo ikabidi niliteke lori, nikateka nyara lori, nikawaingiza familia kwenye gari, alafu nikawapeleka Nairobi.
Niliteka nyara. I put in the family. Then I took them to Nairobi. I took the wife of Lema and his children,
Nikamchukua mke wa Lema na watoto wake wawili,
wawili. I took them somewhere in a hideout.
nikawapeleka mahali fulani kwenye kificho, nikawaficha.
Nikaficha, and then I took the son and hid him somewhere.
Alafu yule mtoto wake mwingine mkubwa nikamchukua nikamficha.
Then I arranged with the whole world to come and pick them up from where they were.
Alafu ikabidi nikaanza kuzungumza na dunia nzima kwamba waje wawachukue pale.
I spoke to the American government.
Nikaongea na serikali ya Marekani, nikaongea na serikali ya Uingereza, nikaongea na Amnesty International, nikaongea na wanaharakati wa masuala ya haki za binadamu, human rights activists,
I spoke to the British government, Amnesty International, human rights activists, and that's how now everything came in until.
na ndivyo ambavyo sasa mambo yote yakajiumba na kutokea kitu.
Therefore, why am I here today?
Kwa hivyo kwa nini nipo hapa leo?
Lema was still in custody.
Lema alikuwa bado yupo maficho, chini ya ulinzi,
Yes. And then the Tanzanian government at that time had arranged to send in a flight to go and take all of them back to Tanzania. And that's why I had to smuggle the wife and the children.
na serikali ya Tanzania ilikuwa imeshaandaa ndege ili waweze kuwachukua Lema na wote ili wawarudishe Tanzania, na ndio maana ikabidi ni waweze kuwanyakua na kuwapeleka mahali pa
So I wanted, so that if they returned him alone,
kwa sababu kama wangemrudisha yeye mwenyewe peke yake basi ingekuwa haleluya,
it's hallelujah. Because kids would have been safe and the wife.
kwa sababu watoto wake na mke wake wangekuwa mahali fulani salama.
Yes, which informs me as to why I'm here today.
Na hilo ndilo ambalo sasa limenifanya kuwepo hapa leo.
I've seriously advocated for Mama Suluhu when she came to Nairobi.
Nililizungumza kwa sauti kubwa sana kwa habari ya Mama Samia alipokuwa amekuja Nairobi.
I was on television
Nilikwenda kwenye television
on behalf of Kenya, KBC Kenya Broadcasting Corporation,
kwa niaba ya KBC Kenya Broadcasting Corporation
as the lead Kenyan to speak on the welcoming of Madam Mama Suluhu.
kama Mkenya ambaye niliongoza kuzungumza kwa habari ya mapokezi na kuonyesha kumpokea Mama Samia Suluhu alipokuja Kenya.
I laid the foundation
Nilitengeneza msingi na nikawaambia Wakenya
and I told Kenyans kwamba the woman who was coming,
kwamba huyu mwanamke, huyu mama anayekuja ni mwanamke simba
she was a lioness and she was to be accorded all the respect
na anastahili heshima zote,
so that we could speak with her
ili kwamba tuzungumze naye aweze kuyaweka sawia yale ambayo yamekuwepo yanaendelea.
to neutralize what was going on. So we arranged for the going of Mbowe and the rest, and of Godbless to Canada.
Kwa hivyo tukafanya maandalizi sasa ya Godbless kuelekea Canada.
Security in Kenya.
Na usalama, masuala watu wa usalama wa Kenya Na jinsi yake ya kukaa na kuishi.
And upkeep. So I'm very happy that he's coming back.
Sasa nina furaha sana kwamba hatimaye sasa God anarudi tena.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.